Wa muhogo, weka chumvi kidogo, chachandu na embe dodo, hiyo hadi tomorrow, yeah.
Kwa majina naitwa Martin Ngombale Mwiru. Jina langu la kisanii ni Mati, ambayo kwenye mitandao ya kijamii natumia Mati 255. Ni msanii wa muziki wa kizazi kipya. Ndio nimetoa nyimbo yangu ya kwanza February. Nimetoa na video ipo YouTube pamoja na kwenye mitandao mingine ambayo audio unaweza ukadownload.
Tuje kuvimba ilo wenzere lo wenzerere.
Historia yangu kimziki imeanza nyuma kidogo, kuanzia nipo mdogo sana. Kwamba nilikuwa napenda sana kufuatilia na kufanya vitu vya burudani, hasa mziki, kucheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeenda na kuwa nikiwa najishughulisha na hizo shughuli, kwamba kama kuna tukio lolote la kiburudani nilikuwa nafanya, iwe nyumbani, kwenye sherehe, shuleni, hasa hasa shuleni ndo pamenijenga katika ile career yangu ya kimziki, kwamba nimekuwa mtu wa kufanya fanya mambo ambayo yanahusiana na muziki. Kwa hiyo nimekuwa naimba, nimefanya muziki wa rap na vyote kipindi chote ambacho nilikuwa katika elimu kuanzia primary, secondary mpaka advance ndio. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa taratibu kuanzia nikiwa mdogo. Mzee katika swala la muziki alikuwa hana tatizo nalo sana, hasa kwa sababu nilikuwa na tatizo lilikuwa linatokea hasa labda ni hasa shuleni, kwamba shuleni mara nyingi shughuli zangu zilikuwa zinazotambulika mara nyingi zilikuwa hizo za burudani, muziki, mara michezo. Kwa hiyo mzee alikuwa akija shuleni na kuna matatizo yangu mengi yalikuwa yanahusiana na muziki. Kwa hiyo akawa familia kama ye walikuwa wanamwambia mzee, labda mama anamwambia mzee kwamba sasa mtoto huyu anafanya muziki peke yake, mbona hasomi ya kutosha. Kwa hiyo nilikuwa kidogo napata matatizo, ila yeye alikuwa ananiambia kwamba cha kwanza elimu kwa sasa. Swala la vipaji vipo, utaweza kuvifanya muda wote ukishakuwa vizuri katika elimu. Kuhusu swala la siasa, actually siasa nimekuwa naiona, nimekuwa nayo, nimeona mzee akifanya siasa na watu wengine katika familia. Ila mimi binafsi siasa sipendelei wala sijawahi kupendelea kujihusisha na siasa moja kwa moja. Ndiyo, kwa hiyo nimekuwa mtu ambaye napenda kufanya vitu ambavyo vinaweza vikachangia katika jamii kama au katika siasa tuseme au serikali kuchangia, ila sio kuwa mhusika mkuu kutokana na sababu zangu binafsi kwamba ni mtu ambaye nimependa sana kufanya vitu hivi vingine zaidi. Kwa hiyo sidhani kama nitakuja kujishughulisha na siasa moja kwa moja. Hapana.
Hiyo hadi tomorrow, yeah. Mlenda ugali wa muhogo, weka chumvi kidogo, chachandu na embe dodo, hiyo hadi tomorrow, yeah.
Muziki ninaofanya sasa ni nimeanza na nyimbo ya Afropop ambayo nimerelease video yake inaitwa Nitakutunza. Nimeamua kuanza na kwa sababu mimi nafanya muziki wa aina kama tatu nne tofauti, kwamba sipo kwenye style moja moja kwa moja, kwamba nafanya tu muziki mzuri, kwamba napenda muziki, nafanya muziki mzuri. Kwa hiyo nimerelease nyimbo moja, kuna nyimbo nyingine ambayo nilisha record. Kwa hiyo nipo kwenye mipango kwamba na zenyewe nita release, kwa sababu ndo ninaanza, kwa hiyo ninaweka span fulani kwamba hii nyimbo nitafanyia project fulani, nitajitangaza kwenye vyombo vya habari kwamba nifikie wananchi, nikiona nimefika hatua fulani natoa nyimbo zingine. Kwa hiyo mpango wangu kimziki hasa ni upo hivyo kwa sasa kwamba nimeanza, kwa hiyo nataka nitoe kazi baada ya kazi baada ya kazi ili kujitambulisha. Malengo yangu siku zote kwenye kitu chochote ni kuwa katika, yani either niwe bora kabisa juu ama katika wale bora. Kwa hiyo malengo yangu hasa ni kutangaza kazi yangu mimi kwanza, yani sauti yangu, yani nataka voice yangu isikike Tanzania tuseme, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Ndio, kwa sababu Yes, yani uandishi wangu nimekuwa najaribu kuangalia jinsi gani sasa hivi naandika ili nifikie watu hao. Kwa hiyo naenda na nataka nikue mpaka nafika level ambayo naweza nikasema natoa nyimbo kwamba sauti yangu inasikika, voice, sio kwamba sauti, yani kwamba ile message yangu inaweza ikasikilizwa na watu wengi kiasi fulani katika dunia. Yani kwamba kuweka mark yangu kwamba kuna kitu ambacho nimekifanya katika dunia, katika maisha yangu. Kuhusu muziki na jinsi ya kujitofautisha na wasanii wengine na tuseme ile industry nzima ya muziki, nadhani hapo huwa kuna njia tofauti tofauti kulingana na mtu ambao anaweza akazitumia. Lakini kwa mimi binafsi, mimi nadhani mimi utofauti wangu huwa nauangalia kutokana na sio kazi moja, kwamba kazi zangu zote. Yaani kwamba sasa hivi ila watu waweza wakauona utofauti wangu moja kwa moja, wengine labda au wengine wanaweza wakawa washauona, ila nitakapotoa kazi zaidi ya moja, tatu, nne, tano, nakuwa zile kazi nazitofautisha kulingana na malengo yangu, kwamba kazi hii nakuwa nimeitoa kwamba ni ya mapenzi, kwa sababu labda kiukweli katika dunia nzima swala la mapenzi kwenye mziki au burudani lina nguvu kwa asilimia kubwa kuliko kitu chochote. Lakini sasa hicho haimaanishi kwamba ndo mziki tuimbe mapenzi peke yake au tuwe yani tuhusishe tu kila kitu na mapenzi. Hapana, kuna vitu ambavyo vina asilimia ndogo kwenye muziki na burudani, lakini faida yake kwa jamii ni asilimia kubwa kuliko hata mapenzi. Yani tuseme kuna mambo ya ujumbe kwa jamii, kuna matatizo yanayoikuta jamii ambayo wewe unaishi, kuna mambo jamii yako inafanya. Kwa hiyo kwenye muziki pia, muziki wangu mimi binafsi ningetamani kwamba ni kazi zangu za hivyo nitaziweka pia mbele, kwa sababu nina kazi za kila aina, kwamba nakuwa najaribu kugusa watu, kwa sababu watu pia lazima wafanye kwanza wakusikilize, alafu ndo uwape ujumbe.
Wangu nitakutunza, nami nipate vyangu tuje kuvimba. Kaukiwa wangu nitakutunza, na situpate vyetu tuje kuvimba.
Mimi nadhani Bongo Flava kwa sasa ilipofikia imefika hatua kubwa sana, yani imeevolve tuseme kwamba mwanzoni tuseme labda Bongo Flava wakati inaanza ilipitia shida kwamba ikubalike kwanza katika jamii ya Watanzania wenyewe. Kwa hiyo muziki wa kizazi kipya sasa hivi upo main, kwamba wenyewe ndo muziki ambao wa kwanza, sio tu kwa kipato peke yake kwa msanii ambaye anaufanya, lakini hata kwa kusikilizwa katika jamii ya Watanzania. Kwa hiyo umefika mbali, yani kwamba umeshakuwa kama ni brand ya Tanzania. Sasa hiyo ni kitu kizuri ambacho mimi napenda kwamba uendelee kuwa hivyo, kwamba uwe muziki ambao una evolve, sababu tunaweza tukaona muziki uliokuwa unapigwa kipindi fulani haijaendelea kuwa ile ile, ila ni Bongo Flava ile ile, lakini kuna mabadiliko madogo yanafanyika ili kufanya muziki wetu ufike mbali zaidi, kwamba kesho kesho kutwa unakuta watu wanafanya video ambazo ni bora zaidi. Wewe wasanii ambao wamepambana, tunaweza tukaona Alikiba, Diamond, Vanessa Mdee, wasanii wengi ambao wamepambana kufika nje ya nchi. Kwa hivyo ni vitu vizuri ambavyo mimi nakuwa kama msanii mdogo ambaye ndo nachipukia, natakiwa nijifunze na naombea viendelee kuwepo, kwamba wasanii tuwe tunazidi kupambana kutafuta njia ambazo mziki wetu tunautangaza mbali zaidi na nje ya mipaka yetu na tunaufanya unakuwa bora zaidi. Kwa Afrika zamani nilikuwa natamani sana kufanya kazi na P Square, ingawa sasa umri umeenda, yani miaka imepita mpaka naona sasa hivi wamekuwa walikuja wakawa ma legend, lakini wametenganika. Kwa hiyo sidhani kama nitaweza kupata tena nafasi ya kufanya kazi na P Square kama kundi, sijui. Ila pia kuna wasanii wazuri kama Davido, Wizkid, ni wasanii ambao ni wakubwa, Patoranking, Runtown ni wasanii ambao natamani kufanya nao kazi kwa sababu muziki wao nauona kwamba upo kwenye ambao mimi mwenyewe natamani kupita njia hiyo hiyo kwenda mbali zaidi. Mtu ambaye mimi namuona ndo msanii ambaye ni bora zaidi, ambaye ni most talented duniani kwa sasa, ambaye mimi naweza nikafanya naye kazi ni Chris Brown. Yaani ndo labda ndoto yangu inaweza ikawa hapo. Ya, ndio nyimbo yangu inaitwa Nitakutunza. Ukitaka kuipata unaingia YouTube, unaandika Mati, nyimbo inaitwa Nitakutunza. Ya, unaweza ukaview, ukasubscribe page yangu, pia ukabonyeza kengele, alama ya kengele ili kuwa notified nikiupload nyimbo nyingine. Ndio kunipata kwa mitandao ya kijamii, Instagram natumia Mati255, Twitter Mati255. Yeah.
Asanteni sana.
Ukiwa wangu nitakutunza na situpate vyetu.